Tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba serikali imechapisha katika gazeti lake rasmi amri ya Wizara ya Kilimo ya kusitisha utozaji wa kodi na makato mengine yanayotozwa mahindi ya vyakula pamoja na mifugo kwa miezi miwili kuanzia siku ya leo.
Hata hivyo, amri hiyo itaweza kutekelezwa kwa miezi Julai na Agosti mwaka 2022 pekee.
Msemaji wa serikali Cyrus Oguna anasema kwamba hatua hiyo imechukuliwa ili kumkinga Mkenya wa kawaida dhidi ya magumu ya gharama kubwa ya maisha inayomkumba ama inayokumba dunia nzima kwa ujumla.
Japo waziri wa kilimo Peter Munya, hulka ya Wakenya hutegemea mahindi pekee inayochangia ukosefu wa chakula.
Rose Wangoi ana maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii ya mlo.
Gharama ya maisha imekuwa ikipanda kwa kasi kila uchao. Bei za bidhaa muhimu kama mafuta ya kupikia, unga wa mahindi, unga wa ngano, sukari na maziwa zimepanda maradufu katika wiki chache zilizopita na kuwakaba koo Wakenya wengi. Aidha, vita kati ya Ukraine na Urusi, mataifa mawili muhimu sana katika uzalishaji wa chakula, mafuta na mbolea, pia vimeathiri utoshelezaji chakula kote duniani, hasa nchi maskini. Serikali imesitisha kodi na makato yanayotozwa mahindi na vyakula vya mifugo kuanzia Julai mosi hadi mwisho wa Agosti.
Tuko na upungufu ya mahindi. Kwa hivyo ile sheria imetoka ni kwamba wale ambao wanafanya biashara ya kuleta mahindi hapa wanaruhusiwa kuleta milioni 6 gunia milioni 6 kwa muda ya miezi miwili kuanzia mwezi wa 7 hadi mwezi wa 8, ambapo kipindi hicho tunakisia kwamba tutakuwa tumepata mavuno na tutakuwa na mahindi ya kutosha hapa nchini.
Lakini tunatafuta mahindi ya bei nafuu na tushaipata mahali. Tumezungumza na Uganda, tumezungumza na Zambia. Saa hii kuna utaratibu tunafanya na Zambia kuona mahindi inaweza fika hapa.
Akiongea katika maonyesho ya kilimo jijini Nakuru, waziri wa kilimo Peter Munya vilevile anasema japo mahindi ni tegemeo kubwa, kuna haja ya Wakenya kutathmini aina nyinginezo za nafaka.
Tunasema pia to embrace those other varieties of food so that we can be strong people and healthy people. Tusikae tu kwa mahindi. Mahindi letwa tu na mzungu. Wale watu hawajui ilikuja 1911 hapa Kenya. Sasa tukasahau zetu zile tumekuwa nazo kutoka zamani. Na
Vilevile serikali imetoa shilingi bilioni 5.8 kama ruzuku ya kuagiza mbolea na pembejeo nyinginezo.
panga mpango ya long term ya kuhakikisha wakulima wako na fertilizer ambayo si ya gharama ya juu, kuchangia recovery ya COVID-19 na food security. Pia wa chai, kesho ndio tunakutana kuangazia mambo ya chai.
Serikali inatathmini uwezekano wa kuagiza ngano kutoka Marekani, Argentina na Brazil. Kampuni za kusaga nafaka tayari zinaagiza tani milioni 2 kila mwezi. Serikali pia imetoa ruzuku ya mafuta ya petroli kupunguza bei ya bidhaa hiyo inayochangia pakubwa gharama nyinginezo. Rose Wangui, NTV.
Na basi mtazamaji, naona kwamba zimekatika.